Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, kimsingi alipaswa awepo hapa leo, lakini kuna majukumu yamejitokeza, ameondoka asubuhi kuelekea Dar es Salaam. Labda ni kwa kifupi sana. Chama hiki ni sehemu ya wanahabari na ni sehemu ya idara yetu, ni sehemu ya walezi wa sekta ya habari. Kama ilivyo ada na kama siku zote, kabla hata mkutano huu, tumeendelea kushirikiana na JOWUTA, walijitambulisha wizarani, lakini tukaendelea kufanya nao kazi mbalimbali kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna wa kazi. Kuna mambo kadhaa tumeshirikiana nao. Kwa kifupi zaidi, tutaendelea kuwapa ushirikiano katika jambo lolote ambalo litakuwa linahusu sekta ya habari na wanahabari kwa ujumla.
Solidarity! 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 Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha JOWUTA, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Makamu Mwenyekiti, Mwenyekiti wa Bodi, madirectors wa asasi mbalimbali za vyama vya sekta ya uandishi wa habari, mweka hazina wa chama, mtu muhimu sana huyu, na wajumbe wa kamati ya utendaji, ndugu wakurugenzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Asanteni sana. La pili, ninaomba niwapongeze chama kwa kufanikisha mkutano mkuu wa chama, na huu mkutano ni mkutano halali kwa mujibu wa katiba ya JOWUTA. Hongereni, hongereni sana. Na nipende kusema tu kwamba mwenyekiti amenipa sifa nyingi, lakini huo ni wajibu wangu. Huwa napenda chama kikiendeshwa kwa kuzingatia misingi ya sheria na taratibu, na hasa katiba na kanuni za chama. Kwa hiyo nilipita Dar es Salaam kuwakagua, tuliongea sana na viongozi wenu namna ya kufanya kazi kwa weledi pia, kwamba ni muhimu sasa ile fever ama homa ya kusajiliwa imeshaisha, mmeshakaa muda mrefu, mmeshajifunza sana kama ni kujifunza. Nimeshawaalika kwenye vyombo vingi, kwenye sherehe nyingi za vyama vya wafanyakazi, kwenye mikutano mingi ya vyama tumefanya. Kwa hiyo hakuna tena kujifunza, sasa ni kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, atakayekosea anafuatana na shoka, kwa sababu ile grace period imeshakwisha. Grace period imeshakwisha. Lakini huwa napenda nikikutana na wadau wangu nyie vyama vya wafanyakazi, niongee mambo mawili matatu manne. Kwanza, huwa naamini sana mimi kwenye mpango kazi. Lazima mtengeneze mpango kazi ambao huo ndio utakuwa dira yenu ya kuwaongoza. Mkikaa mnasubiri matukio ndio mfanye kazi, hamwezi kufika.
Ndefu imepita kwenye mabonde na milima, imekuwa ni safari ngumu kidogo, lakini kusema ukweli, kwa msaada wa ofisi ya msajili, lakini pia kwa jitihada za wanachama, sala, maombi na dua zetu, kwa kweli tumefika leo hapa katika hali ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia, japo hatujafika Kanani kule ambapo kila mtu anataka tufike. Kwa hiyo naomba tujipongeze kwa hatua hii tuliofikia kwa siku ya leo. Katika kufika hapa lazima tuwashukuru sana wale ambao wametusaidia. Kwa kweli watu ambao tunastahili kuwashukuru kwa namna pekee, na naomba tukiwataja tuwapigie makofi ya nguvu kuonyesha shukrani zetu, ni pamoja na Mamlaka ya Bandari Tanzania. Jamani, hayo makofi hayatoshi jamani. Tusingeweza kukutana hapa, na hasa kama mnakumbuka wale waliokuwepo kwenye mkutano mkuu wa kwanza, tulifanya wapi? Tulifanya wapi? Maktaba. Hakuna feni, hakuna nini, viti vyenyewe kama vya watoto wa nursery school, si ndio? Sasa leo tunakutana hapa AC, naona watu jasho. Tuwapongeze, tupige makofi ya nguvu kwa kweli. Wengine ni watu wa PSSF.
Tuwashukuru sana pia watu wa TCRA. Naomba kwa namna ya pekee tuwashukuru watu wa TANROADS. Tuwashukuru sana pia wenzetu wa TANAPA. Tuwashukuru watu wa taasisi ya MAIPAC. Kipekee naomba hii taasisi tupigie makofi zaidi kwa sababu hii ni taasisi ya wanahabari. Lakini kwa mara ya kwanza tumewaomba watusaidie na wamechangia walau maji ya kunywa tunayaona hapa. Ni moyo wa kipekee na moyo ambao kwa kweli lazima tuige, kwamba kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza kusaidiana, ni jambo jema sana. Tuwapongeze tena jamani MAIPAC, hasa mkurugenzi Musa kwa huo moyo, na tunayaomba uzidi kuendelea kusaidia taasisi nyingine za kihabari wanapokuwa katika masuala yao. Lakini ya mwisho, japo sio kwa umuhimu, tushukuru sana hoteli ya Morena. Huu ukumbi tulioko hapa ambao kwa kweli ni mzuri, tumepewa na watu wa Morena na lazima tushukuru. Na hata tulipotoa taarifa kuna mtu alihoji, nakumbuka kuna mahali mtu alihoji, ukumbi tunakuwa Morena alafu mtu analala stendi. Sio? Swali zuri sana, na mimi nikataka kumwambia kwa hiyo tufanye mkutano stendi tulale Morena, ipi inafaa zaidi? Sasa ni mawazo, lakini tukubaliane tu kwamba hawa jamaa wametupa ukumbi katika punguzo ambalo kwa kweli hata sisi wenyewe hatukuamini. Sasa ukipewa punguzo la namna hii, kwanza ni heshima, lakini pia inakusaidia kufanya mkutano wako katika mazingira ambayo concentration itakuwa ni kubwa.